Bwana, dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa na tumeshuhudia hii leo mchezo mkubwa kwelikweli wa ufunguzi wa michuano ya AFCON. Niko na Shetani Yanga, tunakwenda kuangalia na namna gani ambavyo ameutazama ndani ya dakika 90 dhidi ya Burkina Faso. Kwema, lakini zima upo?
Aisee, namshukuru Mungu nina uzima.
Umewaona Burkina Faso leo wamekula?
Ni kwanza nataka niwaambieni wa Tanzania, Tanzania ya miaka ya nyuma sio Tanzania hii ya kifutiboli kimaendeleo, tunaendelea mbele na ina imani miaka mitatu ijayo, nina imani chini ya daktari wetu mheshimiwa wetu mtukufu atakuja kuleta kombe la AFCON.
Eh?
Na imani kabisa huyu mheshimiwa wetu kashanuilia hata staff bila kuleta kombe la AFCON. Kwa hao wachezaji wa ligi ya ndani walichokionesha, mchezaji kama Faitoto anajaribu kuonesha mishuti mikubwa, na maana itafikia hatua hawa wachezaji ni Afrika watakuja kununua wachezaji wakubwa. Sasa hivi Kongo itakuja kuhamia Tanzania.
Ah, mzee wangu.
Na hawajanielewa. Tunanunua wachezaji Kongo kwa bei. Sasa na Wakongo watakuja kuwa wananunua wachezaji wa Tanzania kwa bei. Huu mpira ambao sasa hivi Taifa Stars inaupiga sio mpira wa kawaida. Ukuta tunao, kati tunao, tuna wachezaji. Mimi nataka niwaambieni wa Tanzania, viongozi wetu wa serikali sasa hivi wamepania na wamepania kuleta kombe la AFCON, na sio la AFCON, tunanusa kuleta kombe la dunia. Wallahi wa billahi.
Eh?
Tunalinusa kombe la dunia, wasije wakasema sisi Afrika, sisi Tanzania. Sasa hivi Tanzania imebadilika. Kuanzia boxer, mama kila goli anaweka hela, iwe boxer, iwe mchezo wowote, mama ana huruma na anataka maendeleo ya nchi. Unaona tangu mheshimiwa wetu rais tangu aanze kuwekeza nani kwenye michezo, unaona tunasonga mbele. Na wahakikisheni wa Tanzania, Taifa Star miaka miwili haitapita. Wallahi kama hatutacheza finali AFCON, tunaleta kombe chini ya uongozi wetu huu, hamu ya sita. Huu sio mpira wa kawaida, tumebadilika, tuna viwanja, tuna viongozi, tuna hela, tuna makocha wa Taifa Star wakina Mgunda. Hey, tunajivunia Tanzania yetu.
Eh bwana, nataka nitoke huko nigusie kidogo tu, kidogo tu Shetani Yanga. Jana umewashuhudia Simba wakimtambulisha Jonathan Sowah, lakini kile kitendo cha kuchana karatasi ya Engineer Hersi.
Tumeumia sana. Huyu dogo katoka Singida, ni kwamba katuumiza sisi kuchana picha ya fadha rais wa Yanga tunaomheshimu, kachana picha, yani kwamba tutachokuja kumfanya, tutakuja kuifunga Simba akiwepo na pale hatafanya kitu.
Eh?
Tutaifunga Simba mara sita na hatafanya chochote, tutamwaibisha na atacheza msimu mmoja. Yani anachana picha ya Engineer Hersi, baba wa mababa, rais anayeleta maendeleo ya Yanga. Tumemchukia sana huyu dogo. Audhu billahi minashaitani rajim, akafie mbele. Tumechukia sana. Kwa nini achane picha?
Mbona nyinyi Mkude alifanya hivyo? Mkatengeneza picha ya kumchukua Simba, Mkude akamkata na panga afu akanyanyua juu. Na wao pengine wamelipa hilo.
Sasa tujafanya kwa ajili ya nani? Huyu yeye kadhamiria kuchana picha ya rais. Yaani mimi ningekuwa na madaraka, dogo ningemweka ndani.
Eh?
Ningemchukua nikamweka ndani. Na nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, nisikilize, tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia.
Eh?
Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia chini ya Nyamonge supporter, na yeye atakuwepo. Sasa hivi Yanga pale kuna bara nimemsajili mtoto kutoka sui wapi pale Dodoma, piti mtu.
Musa Bala Kante.
Nakwambia yule bara aucho mara sita apiti mtu.
Eh?
Ligi inaanza, tulioona kitachowakuta makolo tutawafunga. Sasa hivi Yanga tumekataa zina. Alikamwe kashaoa sasa, kawa mtukufu, Mungu kamsamehe dhambi zake zote, anaenda kuwa msemaji mpya. Sasa hivi wana Yanga wote sasa hivi tunataka tuoe, hatutaki zina ya Yanga.
Eh?
Habari ya mjini sasa hivi ni wana Yanga kuoa. Kama kiongozi wetu Alikamwe kaoa mwanamke mzuri, sasa hivi tunataka viongozi washabiki wa Yanga wote tuoe, tuje tuoneshe kazi. Nyamunge supporter na wewe uoe. Kwa hiyo habari ya mjini ni wana Yanga kuoa. Huyu aliochana picha ya kiongozi wetu daktari injinia anaotuletea maendeleo, nampa siku 10.
Unampa?
Asipopiga magoti, mimi Baba Rabiat ninavyoipenda Yanga, ninavyomkubali injinia, nampa siku 10 apige magoti atuombe rasi. Atapofuka jicho moja.
Hata?
Jicho moja litapofuka. Wallahi kaniumiza mimi. Bora anganikamata mimi akanipiga makofi kuliko kuchana picha ya injinia.
Eh bwana, shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia, Mungu awabariki.